Yoyote inayodai kupitia damu lazima urejeshewe kwa jina la Yesu.
Any land that is claiming on blood must have restoration in Jesus' name.
Lazima urejeshewe kwa jina la Yesu Kristo.
Must have restoration in Jesus' name.
Lazima urejeshewe kwa jina la Yesu Kristo.
Must have restoration in Jesus' name.
Chochote kile ambacho adui amekishikilia mahala popote, natamka kirejeshwe, kiachiliwe, kiachiliwe, kiachiliwe kwa jina la Yesu, kiachiliwe, kiachiliwe.
Anything the enemy has hold captive, any place, I declare restoration to be released, to be released, to be released, to be released.
Narudia tena, popote ambapo ardhi imeshikilia kitu chako, ardhi imekunywa, imekula, mahali popote, ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, uachiliwe, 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 uachiliwe.
Anywhere the land is holding anything of you, the land has drunk, has eaten, anywhere, I declare the authority of Jesus Christ. Be released, be released, be released, be released.
Eneo lolote ambalo
Any area that the enemy
adui ameshikilia, iwe ni uzao wako, anaudai, agano lote lililoanza na damu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, naachilia nguvu ya Mungu iachilie maisha yako, iachilie,
has hold captive, whether it's your seed, is claiming for it, any covenant that has started with blood, in the name of Jesus, in the name of Jesus Christ, I need the power of God. Let your life be released. Let it be released.
Amen.
Let your life be
iachilie,
Amen.
released.
iachilie,
Let your life be released.
Amen.
iachilie.
Let your life be released.
Ninatamka kuachiliwa, natamka kuachiliwa, natamka kuachiliwa,
I declare I declare release. I declare release.
Amen.
natamka kuachiliwa,
I declare redemption.
Amen.
natamka kuachiliwa,
I declare redemption.
Amen.
uachiliwe.
Be released.
Amen.
Hali yoyote ya kiroho, hali yoyote ya kiroho ambaye inahusika na maisha yako, hali yoyote ya ardhi, hali yoyote ya ardhi ya kiroho, hali yoyote ya ardhi, hali ya kiroho ya ardhi, mahali popote inakoshikilia, ninatamka kwa damu ya agano, kwa damu ya Yesu Kristo, iachilie maisha yako,
Any spiritual condition. Any spiritual condition that is against the life. Any spiritual condition of the land. Any condition of the land. Any spiritual condition of the land. Anywhere that is holding. I declare by the blood of covenant, by the blood of Jesus Christ, to release your life,
Amen.
iachilie maisha yako,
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 to release your life,
Amen.
iachilie maisha yako.
to release your life.
Amen.
Hali yoyote ya kiroho ya ardhi uliyozaliwa, hali yoyote ya kiroho ya mahali ulikozaliwa, hali yoyote ya kiroho ya ardhi uliyozaliwa, hali yoyote ya kiroho ya ardhi uliyozaliwa, ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu,
Any spiritual condition where you are born, any spiritual condition of the location where you are born, any spiritual condition of the land where you are raised, any spiritual condition of the situation where you are born, I declare the authority of Jesus. I declare the authority of Jesus.
hiyo hali ya kiroho iliyotamka mabaya, iliyoshikilia, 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 haraka, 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 ardhi yoyote iliyoshikilia maisha yako, ninatamka iachilie,
The spiritual condition that declared the evil, that is holding, that is holding, that is holding your blessing, your blessing, your blessing. Any land that is holding your life, declare it to release, to
iachilie,
Amen.
release,
iachilie,
to release,
Amen.
iachilie,
to release,
iachilie.
to release.
Hali yoyote,
Any condition,
hali yoyote ya kiroho, hali yoyote ya kiroho ulikozaliwa, hali ya kiroho ya ardhi, matatizo yoyote yanayotokana na hali ya kiroho juu ya hiyo ardhi, matatizo yoyote yanayotokana na hali ya kiroho juu ya hiyo ardhi, matatizo yoyote yanayotokana na hali ya kiroho juu ya hiyo ardhi, ninatamka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, matatizo yoyote yanayotokana na hali ya kiroho ya hapo ulipozaliwa, matatizo yoyote yanayotokana na hali ya kiroho ya hapo ulipozaliwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, uachiliwe, uachiliwe, uachiliwe.
any spiritual condition, any spiritual condition where you are born, spiritual condition of the land, a problem that comes from the spiritual condition concerning that ground, any problem that runs from spiritual condition concerning that land, and spiritual condition that comes from spiritual condition concerning that ground, I declare in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, any problem that come along from the spiritual condition of where you are born, and spiritual condition that come along of where you are born, with the authority of the name Jesus, be released, be released, be released.
Amen.
Yes. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Inua mikono yako.
Lift up your hands.
Inua mikono yako.
Lift up your hands.
Kama ni mgonjwa huwezi kutembea, kaa tu hapo hapo. Baada ya muda utafunguliwa. Wewe ambaye unaweza kusimama, simama. Ardhi yoyote
Any land
iliyopewa damu kwa ajili ya kufunga maisha yako, ardhi yoyote
that was given blood in order to bind your life, any land
iliyopokea damu au ilipokea nguo yako kapelekwa kwenye madhabahu yoyote, ardhi yoyote iliyopokea damu kufunga maisha yako, natamka kwa jina la Yesu Kristo, nguo yoyote iliyoibiwa ikapelekwa chini ya bahari, chini ya ziwa Victoria, mito yoyote iliyochukua nguo yako, damu yako yoyote, iwe ilitoka kwa kuchanjwa au ilitoka kwa njia yoyote ile, ikapelekwa kuunganishwa na maagano kwenye ardhi, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninatamka sahihi, iachiliwe, iachiliwe,
that received blood, that received your garment, so it's taken to any altar, any land that received blood to bind your life, I declare in the name of Jesus Christ, any cloth that was stolen is taken under ocean, under Lake Victoria, any rivers that took your cloth, any of your blood, whether you had a cuttings or in any manner that it came out, and it was connected with the land, with the authority of the name Jesus, I declare right now, be released, be released, be released.
iachiliwe. Natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu,
I declare the authority of the name Jesus.
mahali popote ambapo kuna muunganiko wa maisha yako,
Where there is connection of your life,
mahali popote ambapo kuna muunganiko wa maisha yako, mahali popote ambapo kuna muunganiko wa maisha yako, mahali popote ambapo kuna muunganiko wa maisha yako, kwa jina la Yesu, muunganiko wowote unaunganisha maisha yako na ardhi, muunganiko wowote, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, muunganiko wowote kwenye ulimwengu wa roho, muunganiko wowote kwenye ulimwengu wa roho, muunganiko wowote, iwe kupitia nguo zako, kupitia nguo, kupitia nguo, kupitia kitovu, kupitia nguo ya ndani, muunganiko wowote, haraka!
where there is connection of your life, where is connection of your life, and there's connection of your life, in the name of Jesus, any connection that connects your life and land, any connection, in the name of Jesus, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, any connection in the realm of the Spirit, any connection in the realm of the Spirit, any connection, whether through your clothes, through your clothes, through your clothes, through your navel, through your innerwears, any connection, right now, right now, out, out.
Muunganiko wowote,
Any connection,
yeyote aliyekata kucha zako,
anyone who cut off your nails,
viungo vyako vya mwili ambavyo vimeunganishwa, viungo vyako vya mwili vilivyounganishwa kwa mamlaka ya jina la Yesu,
your body organs that are being connected, your body organs that are being connected with the authority of the name Jesus, beginning now, I declare, I declare, I declare, be released, be released, be released, be released, be released.
kuanzia sasa ninatamka, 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 uachiliwe, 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 uachiliwe. Mahali popote,
Anywhere,
mahali popote ambapo kuna magonjwa yanayotokana na mahali ulikozaliwa, magonjwa yanayotokana na hali ya kiroho ya mahali unapoishi, hali ya kiroho ya hiyo ardhi unayokaa, hali ya kiroho ya hapo unapoishi iliyofunga uzao, hiyo nyumba unayoishi, huo mtaa unaoishi, unayotesa maisha yako, hali ya kiroho ya hapo, hali ya kiroho ya hapo Boko, hali ya kiroho ya hapo hapo Mbagala, hapo Kigamboni, huko Iringa, hali ya kiroho ya unapoishi, ninaachilia moto, naachilia moto hiyo hali ya kiroho ya ardhi yako.
anywhere, where there is disease that come along from where you are born, disease from God, from spiritual condition where you are born, spiritual condition that land you are living, spiritual condition where you live, that has bound your womb, that house you live, that street that you live, that is tormenting your life, spiritual condition of there, spiritual condition of Boko, spiritual condition of there, Bagala, at Kigamboni, at Iringa, spiritual condition where you live. I release fire. I release fire. That spiritual condition of your land,
Yes,
of where you are born, the spiritual condition of where you live
kuna hali ya kiroho ya unapoishi, kumbe ndio inasababisha magonjwa, sukari.
is causing diseases, diabetes.
Yule mama amesema ukoo mzima, familia nzima wana sukari,
Those clan, they have diabetes.
familia nzima wana sukari.
The whole family, they are suffering from diabetes for 15 years.
Miaka 15 hakuwahi kujua kwamba sukari ya kurithi inapona.
They've never understood In spiritual condition can be healed.
Kumbe hali ya kiroho inaweza ikasababisha magonjwa.
Spiritual condition, it can cause disease.
Hali ya kiroho inaweza ikasababisha pressure.
Spiritual condition can cause pressure.
Hali ya kiroho inaweza ikasababisha tabia za ukahaba.
Spiritual condition can cause prostitution.
Hali ya kiroho inaweza ikasababisha uvuta bangi na ulevi.
Spiritual condition can cause drug addiction.
Hali ya kiroho yoyote inayosababisha matatizo kwenye familia yako, ninaachilia damu ya Yesu Kristo.
And spiritual condition that cause problem in a family. I release the blood of Jesus Christ.
Naachilia damu ya Yesu.
I release the blood of Jesus.
Naachilia damu ya Yesu.
I release the blood of Jesus.
Hali ya kiroho yoyote ambayo inatengeneza magonjwa,
And spiritual condition that create diseases.
hali ya kiroho yoyote ambayo inatengeneza magonjwa, hali ya kiroho yoyote ambayo inatengeneza magonjwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo hali ya kiroho, hayo magonjwa yanayotoka kwenye hali ya kiroho, achia,
And spiritual condition that create diseases. And spiritual condition that create diseases. In the name of Jesus. In the name of Jesus. The spiritual condition, those diseases that come from spiritual condition, release them.
achia,
Release them.
achia,
Release them.
achia,
Release them.
achia.
Release them.
Hali ya kiroho inayosababisha utasa, hali ya kiroho inayosababisha kifo, inayosababisha mauti, hali ya kiroho inayosababisha mauti kwenye hiyo familia, hali ya kiroho inayosababisha mauti, inayosababisha mauti, stagnation, mipaka hiyo, hali ya kiroho iliyowekea mipaka, hali ya kiroho iliyoweka mipaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, achia, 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 achia.
Any spiritual condition that causes barrenness, spiritual condition that causes death, that causes death, spiritual condition that causes death in that family, spiritual condition that causes death, that causes death, stagnation, spiritual condition that has laid limitation, spiritual condition that has laid limitation. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, release them, release them, release them, release them, release them, release them.
Yeyote
Anyone
aliyekata kucha,
who cut off your nails,
kucha zako zilizoko mahali popote, kucha za utotoni, nywele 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 za utotoni zilizounganishwa, nywele za utotoni, nywele za utotoni, fire, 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 fire!
your fingernails that are anywhere, childhood fingernails, childhood hair, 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 childhood hair that have been connected, childhood hair, childhood hair, fire, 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 fire.
Nywele za utotoni, nywele za utotoni, nywele za utosi wa kichwa chako, nywele za utosini, nywele za utosini zilizonyolewa, nywele za utosini zilizonyolewa.
Childhood hair, childhood hair, childhood hair, childhood hair that was cut off, childhood hair that was cut off.
Haya, utosi wake moto, utosi wake moto, utosi wake moto.
Let there be fire. Let there be fire. Let there be fire.
Wewe ambaye umekuwa na kipanda uso, kichwa kisichopona, headache, headache, nywele za utosini, nywele za utosini,
You have chronic headache. Chronic headache. Hair. Hair on your head.
haraka, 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 haraka,
Right now. Right now. Right now. Right now. Right now. Right now. Viewers, continue to connect.
utosi wake moto.
Let there be fire on your hair.
Pray. Church, pray, pray, pray.
In the name of Jesus, we are dealing with the spiritual condition of the area where you are born, the spiritual condition that is affecting your character, is affecting your health, is affecting your family. Begin to pray in the name of Jesus. That spiritual condition where connected your hair with the ground, they are bound your life. The moment of being released in the name of Jesus Christ. Aliyechukua nywele zako za utosini, anza kuomba moto wa Roho Mtakatifu. Eneo lolote ambapo amechukua nywele za utosi, wakafunga fahamu zako, wakafunga akili yako, anza kupeleka moto, peleka moto, peleka moto. Walipotunza nywele zako za utosini, walipotunza kucha zako, anza kutuma moto kwenye ardhi yoyote ulipozaliwa, Yote walipozaliwa, walipotunza nguo zako za ndani, waliochukua nywele zako, nywele za utosi, kucha za utotoni, wakakufunga. Anza kupeleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto wa damu ya Yesu kwenye ardhi iliyozaliwa, kwenye ardhi iliyodondoka. Peleka moto wa damu ya Yesu. Anza kukombolewa. Waliozika nywele zako, nywele za utosi, kucha zako, waliochukua nguo zako za ndani wakakufunga, achilia moto, peleka moto hiyo ardhi ulikozaliwa, uko kijijini, uko kijijini, upande wa baba, upande wa mama yako mzazi, walikochukua kitovu chako wakazika, wakaunganisha na miungu. Anza kupeleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto wa damu ya Yesu. Eneo lolote walikozika hatima yako, walikozika nyota, walikotamka maneno, wakazika nyota yako, wakazika kitabu chako cha maisha, peleka moto wa damu ya Yesu kwenye ardhi yoyote inayodai damu, ardhi yoyote inayodai damu, hiyo ardhi natuma moto, natuma moto. Ardhi yoyote iliyokunywa damu ya wanyama, damu ya mbuzi, damu ya ng'ombe, ardhi yoyote iliyomeza damu kwa njia ya kafara, tunatuma moto wa damu ya Yesu. Napeleka moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu uende kwenye ardhi yoyote iliyozika nyota yako, iliyozika afya yako, iliyozika elimu yako. Natuma moto wa damu ya Yesu. Ardhi yoyote iliyozika nguo zako, iliyozika nywele zako, iliyozuka kucha zako, inatuma damu ya Yesu, inatuma damu ya Yesu kwenye hiyo ardhi, kwenye hiyo ardhi, uko kijijini ulikozaliwa, natuma damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu kwenye ardhi yoyote inayokang'ania, iliyochukua damu, hiyo ardhi iliyokunywa damu, wakazika maisha yako, wakatamka na maneno, peleka moto wa damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu inaenda, hiyo damu ya Yesu inaenda kwenye kijiji chochote ulikozaliwa, ulikolelewa, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Tunatuma damu ya Yesu kwenye hali ya kiroho, kwenye hali ya kiroho, kwenye hali ya kiroho, manto libasaya, kwenye hali ya kiroho ya hiyo ardhi, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Au mabibi waliokusanyika wakachukua vitovu vyenu wakafunga kwenye migomba, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu kwenye hiyo migomba walikochukua kitovu wakawafunga nywele zenu kwenye hicho kibuyu, peleka damu ya Yesu, damu ya Yesu iende, damu ya Yesu iende kwenye hicho kijiji, kijiji hicho Kigoma walikozaliwa, huko Kigoma, huko Moshi, huko Arusha walikofanya matambiko, tunatuma damu ya Yesu, damu ya Yesu iende, damu ya Yesu iende, damu ya Yesu iende kwenye ardhi yoyote, kwenye hali ya kiroho yoyote inayofunga maisha yako, inayokuunganisha na miungu, inayokuunganisha na mizimu, tunatuma damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ianze kukutenga na hali yote ya kiroho. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye kaburi lolote, kaburi lolote ambalo limezika maisha yako, limezika hatima yako, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu kwenye hilo kaburi, hilo kaburi walikozika nywele, walikozika kucha.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kitovu chochote, kitovu cha utotoni, kile kitovu chako kiko wapi?
Any navel, childhood navel, where's your belly button?
Kitovu kiko wapi?
Where's your belly button?
Kitovu kiko wapi?
Where's your umbilical cord?
Kitovu kiko wapi? Unajua kilipelekwa wapi? Unajua kiko wapi?
Do you know where it is?
Kuna watu wanateseka sana
There are people who are suffering.
na mateso ya tumbo, magonjwa yote yanayohusisha tumbo, siri iko kwenye kitovu.
Stomach problem. All problems, disease that involve stomach. The secret is behind the belly button.
Sijui vidonda vya tumbo, sijui tumbo umefanyaje, si tumbo, si chochote.
Ulcers, problems with your intestine,
Na unajua tumbo ndo lina vitu vingi kuliko sehemu yoyote ya mwili.
anything. Stomach has many.
Na ndio maana ufalme wa giza uko technical kuchukua vitovu. Vitovu. Wanasema okay, vitovu vina nini? Vitovu vina siri kubwa sana. Kitovu kilipodondokea, hali ya kiroho ya mahali pale inaweza ikakutesa.
Where the navel is dropped, the spiritual situation of that place can disturb you.
Hali ya kiroho ya mahali pale inaweza ikaleta shida.
The spiritual situation of that place can bring a problem.
Yes. Lift up your voice.
Nyanyua sauti yako.
Hali ya kiroho
The spiritual situation
ambayo kitovu kilidondoka
where the navel dropped
inaweza ikatesa maisha yako.
can torment your life.
Sasa eneo lolote lile, hali matatizo yoyote yanayotokana na hali ya kiroho ya mahali ambapo kitovu chako kilidondoka, kitovu chochote kilichoko mahali popote, ninaenda kwenye ulimwengu wa roho, ninakurudisha utotoni, ninarudi utotoni mwako, ninakurudisha kwenye umri wako wa utoto.
Now, any place with any problem that is spiritual, of the place where your navel dropped, any navel that is any place, I go into the spiritual realm and I go back to your childhood. I go back to your childhood. I go back to your childhood
Kitovu chako kilipodondokea, ninapeleka moto.
where your navel dropped. I send fire.
Kitovu chochote nakurudisha kwenye utoto sahihi, narudi utotoni kwako.
Any navel. I take you back to your childhood. I go back to your childhood.
Kitovu chochote chenye miunganiko yoyote mahali popote, ninapeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu.
Any navel that has any connection, any place, I send the blood of Jesus. I send the blood of Jesus. I send the blood of Jesus.
Popote ambapo kuna kitovu chako, popote ambapo kuna kitovu chako, popote ambapo kuna kitovu chako, popote ambapo kuna kitovu chako kinachohusisha kupitisha vitu vya mashambulizi, kinahusisha kupitisha mateso na magonjwa, huo mlango wa kitovu, huo mlango wa kitovu unaopitisha mateso, unaopitisha matatizo, huo mlango wa kitovu unaopitisha matatizo, haraka huo mlango na uachilia damu ya Yesu, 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 na uachilia damu ya Yesu.
Any place where your navel is put, any place that is holding your navel, any place where your navel is, any place where your navel is put, that brings tribulation, that is a connection to problem and disease. That door of the navel, that door of the navel, that brings problem, that brings tribulation, that brings tribulation, that door, I send blood of Jesus. I release the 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 blood of Jesus.
Ninaongea na vitovu,
I speak to your navel.
ninaongea na vitovu.
I speak to navels.
Kitovu chako kinachopitisha mashambulizi, kitovu kinachopitisha mashambulizi, kitovu kinachopitisha mateso, haraka waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto.
Navel that brings tribulation. Navel that is door to problems. Navel that is door to tribulation. Be on fire. Be on fire. Be on fire. Be on fire. Be on fire.
Kama uko kwenye skrini yako, mkono wako weka kwenye kitovu chako, mwingine gusa skrini yako.
Touch your screen and touch your navel.
Kama uko kanisani, weka mkono wako kwenye tumbo lako.
Put your hand on your navel.
Kama kuna nguvu yoyote inayopitia kwenye tumbo lako, kama kuna nguvu yoyote ambayo shetani anatumia kitovu anaipitishia hapo, kitovu huwa kiko wazi mpaka kinapodondoka ndo panafungwa.
If there is any power that it comes through your stomach, if there is any power that the evil uses through your navel and brings it through that navel, that navel is all usually open until when it falls, that's when it's closed.
Manake ni mlango.
It means it's an entrance.
Kitovu ni kati ya mama na mtoto, na huwa kiko wazi ili kupitisha chakula kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto.
Navel is between the mother and the child, and it's the way to the food from the mother to the child.
Wewe umezaliwa kitovu kimefunga, lakini kwenye ulimwengu wa roho inawezekana kitovu chako bado kiko wazi, kinapitisha vitu vibaya kutoka kwa wazazi wako kuja kwako, kutoka kwenye ukoo wako kuja kwako, kutoka kwa mama yako kuja kwako.
You were born, and the navel is closed. But in the spiritual realm, there's a possibility that your navel is still open. It passes, brings bad things from your parents to you, from your clan to you, from your mother to you.
Huo ni mlango wa wazi uko katikati.
That is an open door that is between.
Huo ni mlango wa wazi uko katikati.
That is an open door in the middle.
Leo huo mlango wa wazi uliowekwa kwenye kitovu chako, haraka kitovu kiwake moto, kitovu kiwake moto.
But today, that open door that is between your navel, right now, let it be on fire. The navel be on fire.
Hayo mateso, mateso ya tumbo, mateso, haraka, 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 haraka.
That problem, tribulation of the stomach, any tribulation, right now, right now, right now, right now.
Kitovu kama lango, kama nafasi ya wazi ili kupitisha mashambulizi, kupitisha magonjwa, kama lango la wazi ili kupitisha mateso kwa watoto wako.
A navel as a door, as an open entrance to bring tribulation, to bring disease, as an open entrance to bring tribulation to your children.
Leo naachilia damu ya Yesu kwenye lango lako la kitovu.
Right now, I release the blood of Jesus to your entrance.
Naachilia damu ya Yesu.
I release the blood of Jesus.
Naachilia damu ya Yesu.
I release the blood of Jesus.
Damu ya Yesu ipite.
Blood of Jesus come through.
Damu ya Yesu ipite.
Blood of Jesus come through.
Yes. Waebrania sura ya 9 mstari wa 14 anasema ipo damu isiyokuwa na mawaa ipitayo, isafishayo, ituondoleayo.
Hebrews chapter 9 verse 14 says, that passes, that cleans, that removes.
Ipo damu ya Yesu ipite, ipite, isafishe, iondoe.
There's the blood of Jesus. Let it pass and clean and remove.
Ipite, isafishe.
Let it pass and clean.
Utasikia kama shoti karapa.
You feel like a shock pain.
Acha damu ya Yesu ipite, ipite kwenye kitovu chako, ipite kwenye kitovu chako, ipite kwenye kitovu chako.
Let the blood of Jesus pass. Let the blood of Jesus pass your navel. Let the blood of Jesus pass your navel. Let it pass your navel.
Kitovu chako kipitie damu ya Yesu.
Your navel to pass through blood of Jesus.
Damu ya Yesu ipite. Kitovu chako kianze kupitisha injili.
Kitovu chako kipitishe mambo mema.
Let it pass good news.
Nakomboa uzao na kitovu chako.
I release your generation and your I deliver your generation and your There is no problem or affliction over your stomach.
Nakomboa uzao na kitovu chako. Hakuna mateso wala magonjwa juu ya tumbo lako. Hiyo roho ya asa ziondoke.
Spirit of acid
Hiyo vidonda vya tumbo ondoka.
That acid be removed.
Hiyo sukari kwenye damu ondoka.
Amen.
Hiyo sukari kwenye damu ondoka.
Diabetes be delivered.
Hiyo sukari kwenye damu ondoka.
Diabetes be delivered.
Magonjwa yoyote yanayopitia kwenye damu.
Any disease that comes through blood.
Magonjwa yoyote yanayopitia kwenye damu.
Any disease that is in the blood.
Magonjwa yoyote yanayopitia kwenye damu.
Any disease that is in the blood.
Magonjwa yoyote yanayopatikana kwenye damu.
Any disease that is found in the blood.
Magonjwa yoyote yanayopatikana kwenye damu.
Any disease that is found in the blood.
Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
I speak with the authority of Jesus Christ.
Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
I declare by the authority of Jesus Christ.
Magonjwa yote yanayopitia kwenye damu ninayaondoa.
Any disease that comes through the blood, I remove them. Be removed.
Nayaondoa. Magonjwa yote yanayopitia kwenye damu kwa mamlaka ya jina la Yesu nayaondoa kwa jina la Yesu.
Any disease that is in the blood, by the authority of Jesus Christ, be removed in the name of Jesus.
Acha damu ya Yesu inene mema.
Let the blood of Jesus Let the blood of
Acha damu ya Yesu inene mema.
Amen.
Acha damu ya Yesu inene mema.
Jesus declare good news.
Amen.
Acha damu ya Yesu inene mema.
Let the blood of Jesus declare good news.
Amen.
Damu ya Yesu inene mema.
Blood of Jesus declare
Amen.
Damu ya Yesu inene mema.
good news. Blood of Jesus declare good
Amen.
Damu ya Yesu inene mema.
news. Blood of Jesus declare good
Amen.
Inene mema.
news. Declare good news.
Kuanzia sasa damu ya Yesu ikuweke huru.
From now, let you be set free.
Amen.
Natangaza uwekwe huru kwa damu ya Yesu.
Be set free by the blood of Jesus.
Uwekwe huru kwa damu ya Yesu.
Be set free by the blood of Jesus.
Amen.
Uwekwe huru kwa damu ya Yesu.
Be free by the blood of Jesus.
Amen.
Pigie Yesu makofi, endelea kuomba. Endelea kuomba.
Continue praying.
Waache tu hapo. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Lord. Yes Lord. Okay.
Mtu wa Mungu nabii, kaka huyu anasumbuliwa na maumivu ya mguu na pia tumbo lake kujaa gesi.
The mighty name of Jesus Christ.
It is time for deliverance session.
The mighty name of Jesus Christ.
This is not a barrier for you to receive your own miracle.
Out!
Please connect. Keep connected.
Knock out! Jina la Yesu.
Distance is not a barrier for the hand of God to touch you. As you can see, the man of God is going through the prayer line to set people free from affliction, disease, and every problem that is disturbing their life.
Okay, simama.
Be open-minded.
Okay, tembea.
Distance is not a barrier. You can see our brother who is free.
You are free. Mighty name of Jesus Christ.
Chers spectateurs du monde entier, nous sommes arrivés au bon moment de
Na mtazamaji wa Haleluya TV, ni muda huu, ni muda mzuri ambao mtu wa
Mighty name of Jesus Christ.
Il faut toujours te communiquer par la parole de Dieu.
Mungu baba yetu Nabii ss Rolinga anakwenda kuomba kwa mtu mmoja mmoja.
En plus de ça, tu seras
Pengine unapitia changamoto, pengine unasumbuliwa na magonjwa, lakini Mungu anakwenda kushughulika na wewe kwenye maisha yako.
Haraka. Haraka. Achia. Achia. Nye nguvu za giza mliokaa kwenye miguu.
Endelea kuona dada huyo anavyofunguliwa, endelea kuona nguvu ya Mungu inavyotenda kazi, endelea kuona Mungu anavyofungua maisha ya dada huyu.
Haraka. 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 Moto. Moto. Moto.
Endelea kujiungamanisha, usikae kimya, endelea kujiombea.
Moto. Haraka.
Mungu anakwenda kufungua maisha yako.
Mighty name of Jesus Christ.
Tazama kupitia runinga yako dada huyu anavyoendelea kufunguliwa na Mungu akiendelea kutenda kazi kupitia mtu wa Mungu baba yetu Nabii ss Rolinga.
Out.
Pumzi yangu.
Usikae kimya, endelea kujiombea.
Pumzi yangu, pumzi yangu.
Chers spectateurs du monde entier, nous sommes arrivés au bon moment de voir des gens qui sont en train de prier.
Nakosa pumzi jamani.
Nous sommes arrivés au moment de prayer line. Notre prophète ss Rolinga est en train de faire des prières pour les gens pareils qui souffrent. En plus de ça, il faut toujours avoir la confiance et tu seras, ce n'est pas la cause de faire la communication toi avec l'Éternel.
Thank you, Lord.
Il faut toujours avoir la gloire ainsi que la pression de partout. Dieu va faire de bonnes choses pour toi et tu auras la guérison. Nous sommes arrivés au bon moment de la guérison et les gens vont avoir la guérison au nom de Jésus et tu seras guéri.
Mwili wangu gesi. Gesi. Gesi, gesi.
La femme que vous la regardez là, c'est toujours.
Amen. Stand up.
Mtu wa Mungu nabii, dada huyu ambaye unamtazama ana changamoto ya mafuta mengi mwilini.
Simama juu. Okay, tembea, nenda. Aya, amen.
Mtu wa Mungu nabii, binti huyu ana mafuta mengi mwilini, lakini pia ufahamu wake hauko vizuri, anapoambiwa mambo anasahau.
The mighty name of Jesus Christ. Thank you, Jesus.
Deliverance session is going on for 16 years old girl.
Mtu wa Mungu nabii, kaka huyu kwa muda wa miaka 3 alivunjika mguu akiwa kwenye mpira, lakini wamesema wamkate mguu wamfanyie operation hospitali. Huu ni uvimbe ambao huo mguu ulivimba baada ya kupata hiyo ajali akiwa anacheza mpira.
Huu wote ni uvimbe.
Ndio.
This boy of 19 years old has suffered a very huge fracture and swollen
Kwa hiyo atembee.
Anatembea kwa shida sana na maumivu makali na hawezi kukaa kwa muda mrefu.
nest for 3 years. He has chronic pain and cannot sit for a long time.
Huu wote uliovimba ni uvimbe wote.
Ndio.
That is a swollen part, as you can see on your
Ndiyo.
Kwa muda gani umepata hii shida?
screen. That is a result of fracture
Miaka 3.
Miaka 3.
Ndiyo.
for 3 years.
Jesus Christ. Unataka ufanyiwe operation, unataka uvimbe uishe?
Uvimbe uishe.
Do you want to undergo an operation or for you to swell down?
Unaishi wapi?
Where do you live?
Meko.
Eh?
Meko.
Meko wapi?
Mtongani Meko.
The mighty name of Jesus Christ.
He lives in Mecca, and he's here to receive his deliverance.
Natoa maumivu yote na huu mguu uanze kukaa sawa sawa.
The man of God is removing all the pain to set free that leg from that pain and sharp pain that is disturbing this boy.
Toa hizi nani hapa. Mighty name of Jesus Christ.
And deliverance is still taking place
Maumivu yote yatoweke. In Jesus. Simama.
to be set free. And with a leap of faith, he's standing to declare his healing, removing all pain.
Maumivu yote nayaondoa, alafu mguu wako utaanza kurudi sawa sawa. Uvimbe huo utaondoka.
The swollenness will be gone and your leg will come back to normal.
Mtazamaji wa Haleluya TV, endelea kujiungamanisha.
Huu uvimbe utaanza kurudi kawaida. Na mguu huu utalingana na huu. Na maumivu yote.
That swollenness will disappear and your leg will come back to normal.
Bado kuna maumivu hapa. Si sawa? The mighty name of Jesus Christ.
Deliverance is still taking place
Huku tena unasikia maumivu.
to remove all the pain.
Mighty name of Jesus Christ. Na huu mguu.
Endelea kuona nguvu ya Mungu inavyotenda kazi kupitia mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga.
Mighty name of Jesus Christ. Thank you Lord. Tayari maumivu yametoweka, itafanyika operation.
Endelea kujiombea, usikae kimya. Pengine unapitia changamoto kama ambazo wanapitia watu hao.
Mtu wa Mungu nabii, kwa muda wa miaka 15 kaka huyu ana vidonda vya tumbo, lakini pia usingizi mzito. Anapoenda saluni kunyolewa anapata usingizi mpaka pale atakapoamka tena.
Asante Yesu kwa kuniponya.
Anahitaji ndoa, lakini pia nguvu za giza, na anatamani Mungu ampe kazi kwa muda sasa wa miaka 15.
For 15 years, this man has been suffering ulcers, having a heavy sleep diagnosis.
Mighty name of Jesus Christ. Thank you Lord.
He does not have marriage, but also spiritual power that is disturbing him.
Mtu wa Mungu nabii, kijana huyu ana hasira kali mpaka anafikia
Mighty name of Jesus
This
mahali ya kujifikiria
Christ.
man has power and anger issues to an extent that he wants to take his own life.
kujiua.
Spirit of anger.
The spirit of anger,
Spirit of anger. Roho ya hasira.
spirit of anger that is being removed by the declaring of the
Toka kwa jina la Yesu.
Kwa muda wa miaka 20 mama huyu ana tatizo la ngozi kuwasha, lakini pia HIV na uchumi.
name of Jesus. For 20 years, this woman has itchy skin, suffering from HIV, but also she has a poor economy.
Mama, pingili zinapona. Mighty name of Jesus Christ. Out. Haya, toka. Toka. Out. In the name of Jesus Christ.
Endelea kuona nguvu ya Mungu inavyotenda kazi kupitia mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga.
Thank you Jesus.
Tazama mama huyu anafunguliwa kupitia nguvu ya Mungu iliyo juu ya baba yetu Nabii SS Rolinga.
Simama. Okay.
Jiungamanishe, Mungu anakwenda kufungua maisha yako.
Uko sawa mama.
You're fine.
Tayari pingili zako zimekaa sawa sawa.
You're healed. Your spinal cord is put in order
Kwa muda wa miaka 4 mtu wa Mungu nabii, mama huyu ana changamoto ya presha, vidonda vya tumbo na macho hayaoni vizuri.
Okay.
as an act of ensuring deliverance that has taken place.
Mtu wa Mungu nabii, kwa muda wa miaka 4 mama huyu ana changamoto ya presha, vidonda vya tumbo na hata macho yake hayaoni vizuri, lakini pia anaomba Mungu ampatie kazi.
For 4 years, this woman has been suffering from pressure, ulcers, she has eye problems, but also she needs a job for 4 years, and now she's receiving her deliverance.
Mighty name of Jesus Christ. Out. Jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus. Amen.
Binti huyu ameanza kufunguliwa tangu majuzi, lakini ana maumivu ya tumbo, UTI sugu, lakini pia kila akienda shule anaumwa.
Endelea kuona Mungu anavyofungua maisha ya binti huyu ambaye amekuwa na changamoto ya maumivu ya tumbo. Tazama Mungu anavyoendelea kuyafungua maisha ya watu kupitia mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Usikae kimya, endelea kujiombea.
Mighty name of Jesus Christ.
Umbali sio kikwazo cha kukufanya wewe kupokea muujiza wako.
Migogoro yote naiondoa kwa jina la Yesu.
Mwambie Mungu niko mahali hapa, mwambie Mungu akuguse kama ambavyo anagusa wengine kupitia baba yetu Nabii SS Rolinga.
Out kwa jina la Yesu. Tayari.
Usikae kimya, endelea kujiombea, kwani nguvu ya Mungu bado inaendelea kutembea na baba yetu akipita kwa mtu mmoja mmoja kwa ajili ya kufanya maombezi kwa wale wenye mahitaji, wale ambao wana magonjwa sugu, wale ambao wana shida mbalimbali.
Mtu wa Mungu nabii, kwa muda wa miaka 6 dada huyu biashara haifanikiwi, maumivu nayo ni mengi kwenye miguu, lakini pia anatamani Mungu ampe ndoa na ukombozi wa mtoto wake.
For 6 Months, this woman has been suffering economically.
Mighty Name of Jesus Christ. Haraka, achia maisha yake.
She has chronic pain on her feet.
Thank you Lord.
She doesn't have marriage, but also has come to deliver her child.
Mama huyu mtu wa Mungu ni mjamzito na kila akipata ujauzito anapata maumivu sana kwenye mbavu, kwenye mgongo na hata tumbo, lakini pia anatamani mume wake aache ulevi.
Every time she gets pregnancy, she feels pain. Pain on her back and stomach as well. And as you can see, the man of God is ministering deliverance over her life to save her free from all affliction. And next is our father.
Ana shida gani huyu? Bango lake liko wapi?
Muda mrefu, alafu sukari kwa miaka 31,
He has pressure for a long time, diabetes for 31
Huh?
na amepata stroke tangu mwezi wa 6.
years.
Kwa hiyo miguu haina nguvu, hasa upande wa kushoto na mkono wa kushoto, mguu wa kushoto.
But now he has lost strength on his feet, resulting to stroke.
In the mighty name of Jesus Christ.
But there is nothing that God cannot do. The man of God is ministering deliverance to this man that has come here with his faith to receive his healing. There is nothing that God cannot do.
Tembea. Tembea tu.
Tazama binti huyo akifunguliwa akiwa anasumbuliwa na changamoto ya hofu pamoja na msongo wa mawazo, na endelea kuona mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga akienda kuweka mkono kwa mtu mmoja mmoja kwa wale.
Mtu wa Mungu nabii, dada huyu kwa muda wa miezi 4 hajapata hedhi yake, lakini pia ana changamoto kwenye ndoa.
Usikae kimya, endelea kujiombea.
Mighty name of Jesus Christ.
Nguvu ya Mungu iko mahali hapa, haijalishi uko umbali wa kiasi gani, lakini Mungu anakwenda kutembea kwenye maisha yako kupitia baba yetu Nabii SS Rolinga.
Kwa muda wa mwaka mmoja dada huyu anasumbuliwa na presha, kisukari, lakini pia na uchumi.
Out. Haraka, achia maisha yake.
Continue à faire la réconciliation toi avec Dieu parce que nous sommes arrivés au bon moment de la Dieu est toujours de faire ces miracles.
Achia maisha yake. Moto kwa jina la Yesu.
Et en plus de ça, les miracles continuent ici.
Kaka huyu kutokea Geita anaomba Mungu arejeshe uchumi wake apate mke mwema, lakini pia anamwombea dada yake na changamoto ya figo.
Et chacun de nous aura la guérison. En plus de ça, lui, c'est Charles John. Continuez toujours à faire la prière et la communication. Dieu va faire de bonnes choses dans votre vie et tu seras quelqu'un incroyable ici dans le monde. Chacun de nous, la distance n'est pas la cause de ne pas traîner là où tu es.
Mighty name of Jesus Christ. Haraka.
C'est toujours dire, tu vois, lui âge de Veneta.
Haraka, toa hayo mateso ya pressure.
Il faut voir comment elle est en train de prier pour lui, ainsi que la guérison qui continue pour lui.
Haraka, uliweka mateso hayo. Mateso hayo. Muinue.
Oui, il a de bonnes choses qui n'ont pas arrivé dans sa vie. En plus de ça, il faut toujours se connecter par des prières.
Umeweka nini humo?
Il faut voir comment la fille est en train de délivrer et avoir la délivrance.
Umeweka nini? Umeweka nini humo? Hiyo pressure ya wapi?
Je suis pour de Dieu de voir les bonnes choses.
Eh?
Ministration of evil spirits, the man of God has touched this woman
Uliweka pressure na mgongo. Kwenye mgongo umeweka nini?
to set her free from all that problem.
Kwenye mgongo umeweka nini?
What have you put on her back?
Kwenye mgongo umeweka nini?
What have you put in her back?
Moto kwa jina la Yesu.
Fire in the name of Jesus Christ.
Moto kwa jina la Yesu.
Fire in the name of Jesus Christ.
Moto kwa jina la Yesu Kristo.
You can see the reactivates that are in dominion of the spirit of this young
Nyie ni nani? Moto kwa jina la Yesu. Mmeweka nini?
Toi qui nous regardes à travers la Haleluya.
Mmeweka nini? Mmeweka nini kwenye mgongo?
Il faut toujours voir comment la fille est en train de délivrer pour lui, ainsi que de la voir comment elle est en train de prier pour lui.
Wapi huko? Wapi? Wapi?
C'est toujours la guérison qui continue.
Moto kwa jina la Yesu Kristo.
En plus de ça, il faut voir comment la fille a des démons et on va être en train de faire des prières pour lui, tout qui sont peut-être incroyables.
Wapi huko? Wapi? Wapi? Wapi mmeweka nini? Eh? Mwanza. Mwanza sehemu gani? Mwanza sehemu gani? Moto kwa jina la Yesu. Mwanza wapi? Mwanza wapi?
And the evil spirit is saying what they have put her faith.
Magu. Magu. Magu kuna nini huko?
Alipelekwa kwa baba sio wake, alilelewa na baba
Alipeleka kwa baba ambaye sio wa kwake.
She took to father that is not hers.
sio wa kwake. Lie, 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 lie,
Ali? Eh? Alilala? Alai ndo nini?
What is Allah?
lie.
Moto kwa jina la Yesu. Huko Mwanza ilikuwaje?
Allah.
Unaona haya mambo sasa. Eh? Mwambie jirani yako kawatafutie watoto wako wote.
Tell your neighbor, look for all your children
Mwambie warudishe.
and bring them back.
Na Mwanza huko jamani. Out! Achia mgongo, achia kila kitu.
Release her spinal cord and release everything in the name of Jesus.
Fire in the name of Jesus Christ. Thank you Lord.
And she's free in the mighty name of Jesus.
Mtu wa Mungu nabii, kwa muda wa miaka 4 mama huyu anaomba Mungu apate mtoto, lakini pia anahitaji kupata hedhi, uchumi wake na hata mgongo pamoja na ukombozi wa familia.
Una miaka mingapi?
How old are you?
40.
40 bado kabisa. Mbona mama uone? 40 mbona mingi, miaka michache alafu wewe umekuwa sana.
40 years of small years, but you look older.
Kwanza cha kwanza nakurudishia sura inayoendana na umri wako.
Amina.
I bring you a face that looks like your age.
Alafu cha pili, mume wako yuko wapi?
And second, where is your husband?
Yuko Mbeya.
Ila mume wako ana mtoto mwingine.
Ndiyo.
But the child.
Kwa hiyo unataka mtoto tena?
Ndiyo, mapacha.
And she desires another child.
Mapacha.
Ndiyo.
Una imani ya mapacha wewe?
Amina.
Hebu niangalie wewe. Hii sura yako ina imani ya mapacha?
Ndiyo.
Does your faith face have a faith for twins?
Ndiyo.
Ukiniangalia mimi unaona nini?
Nakuona ss rolinga.
Unaniona ss rolinga?
Ndiyo.
Endelea kuomba.
Mapacha sasa utapataje kwa ss rolinga?
Mtu wa Mungu akiendelea kufanya kitu hiki.
Be.
ss rolinga hana mapacha.
Na hili ni tendo la imani ambalo baba yetu Nabii ss
Unaona SS hizo? Double S hizo.
Prophet.
rolinga alifanya pamoja na
Okay.
Ndiyo.
mama huyu.
Kwa hiyo unaona utapata mapacha.
Ndiyo.
Jiungamanishe.
Nikikuombea unapata mapacha.
Ndiyo.
Usikae kimya, endelea kujiombea.
Unaitwa nani by the way?
Ashura.
Ashura.
Ndiyo.
Ashura kweli unaweza ukapata mapacha wewe.
Amina.
Usikae kimya, endelea kujiombea.
Hedhi zako zimekoma muda gani?
Miaka 4.
For 4 years, she has not received her
Miaka 4. Hujaona siku zako.
Ndiyo.
menstrual.
The mighty name of Jesus Christ.
Deliverance is still taking place.
Tunaachilia siku zake za hedhi. Shika tumbo lake.
Releasing her menstrual
Out!
to deliver
Out! Mungu, nafungua tumbo la uzazi saa hii.
her, releasing her menstrual cycle.
Nafungua tumbo la uzazi. Tumbo la uzazi lifunguke. Unaona? Nguvu ya Mungu iguse ili tumbo la uzazi.
The power of God to touch that womb.
Unaona tumbo lake? Out! Kuanzia saa hii apokee watoto mapacha wa kike na wa kiume, na aone siku zake, hedhi ianze kutoka.
From now, receive twins, a man and a let us see a man's to be your own entrance.
Cha kwanza na kurudishia uso wa umri wako.
I return your youth, the face that looks like your age.
Thank you Jesus. Na uje ushuhudie. Thank you Jesus.
Endelea kujiombea, usikae kimya.
Pigie Yesu makofi mengi.
Put your hands together for Jesus Christ.
Hallelujah, ongeza makofi. Mighty name of Jesus Christ. Mungu anafungua watoto wako. Muinue huyu mama. Muinue, kuna kitu hapa kinatakiwa kitoke huyu.
There is something that has to come out.
Out in the name of Jesus Christ. Thank you Lord. Mulete huyu mama na hiyo picha yake. Kuna shida iko hapo. Njoo hapa. Nyie mlofunga huyu mama. Haraka.
You that have set this woman in bondage,
Haraka. The mighty name of Jesus Christ. Amweka huru kuanzia sasa.
and she's free from now onward.
Thank you Lord. Hallelujah, ongeza makofi yako. Hallelujah.
Amen.
Nguvu ya Omega.
Yes.
Yesu Kristo.
Ninaomba wiki hii kila mlango uliokuwa umefungwa ufunguke.
This week, every door that is closed be open.
Kila mlango uliokuwa umefungwa ufunguke.
Every door that was closed should be open.
Kila mlango uliokuwa umefungwa ufunguke wiki hii.
Every door that was closed to be opened this week.
Ufunguke wiki hii.
To be opened this week.
Mungu uliye hai, ninaomba baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo zifuatane na watu hawa wiki hii katika jina la Yesu Kristo.
A living God, I beg for blessings to come with his people this week. In the name of Jesus Christ.
Amen. Pigie Yesu makofi.
Put your hands together for Jesus.
Acha nikafungue ardhi pale, ule udongo, naomba udongo kiasi. Mungu, kila atakayepita hapo apokee sawa sawa na imani yake kwa jina la Yesu Kristo.
Everyone that will pass to receive according to their faith. In the name of Jesus Christ. This is the day.
Endelea kuomba. Naomba kiongozi mmoja aongoze maombi.
This is the day that people are getting the freedom to set free their feet from any bondage that has been living in them since their childhood.
Ukisikia kuna kitu kwenye mwili wako bado kipo, unarudia mpaka ukae sawa.
This soil is set here to set people free, to set their feet free.
Endelea kuomba.
It is time for redemption.
Holy ground prayer. Mwambie Mungu, napopita kwenye ardhi hii, miguu yangu ifunguke, kila kitu changu kifunguke.
This is the holy ground, and as they are passing from this land, they are being delivered.
Holy ground prayer. Omba. Mmoja ashike mic aombe. Omba.
Baba, kwa jina la Yesu, tunakomboa nyayo zetu. Tunakomboa nyayo zetu eneo lolote ambalo zimezikwa kupitia nguvu za giza, kila ardhi yoyote ambayo imezika nyayo yote, yule aliyechukua udongo wa nyayo zetu, tunaukomboa kwa damu ya Yesu. Tunakomboa hatua zetu kwa damu ya Yesu. Tunakomboa kila kifungo chochote kwenye miili yetu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kila kifungo ambacho kimetushikilia.
Omba kwa mzigo.
Kila ambaye hatua yake imefungwa, miguu imefungwa, iachiliwe kuanzia sasa.
In the name of Jesus, everyone whose feet is in bondage, let it be released from now.
Kila nguvu yoyote, nguvu ya giza, kila vifungo kwenye miguu yake inaamuru iachiliwe, uachiliwe, uachiliwe, uachiliwe.
Any power, evil power, any block from their legs should be released. Be delivered.
Utasikia miguu
Kila nguvu yoyote,
Be
inakakamaa.
nguvu yoyote ambayo
delivered. Any
Baada ya mtu
imefunga
power that is blocking,
kupita ndio utasikia nguvu kwenye miguu yako, huwezi kutembea. Wengine utashangaa unashindwa kutembea.
nguvu yoyote ambayo imefunga miguu yako inaachia kwa jina la Yesu.
any power that is putting your feet in bondage, any power
Kamba yoyote, kamba yoyote, kamba yoyote ambayo imefunga miguu yako.
Saidia watu watenda kazi.
is being set free right now.
Viewers, continue to watch deliverance as people are passing through the anointed soil.
Wakurudia wasirudie sasa hivi. Kwanza tusubiri wamalize ndio waliofunguliwa watarudia. Tusiharibu nani. Njoo tu ambaye tayari amesha.
This is time for deliverance. It is time for deliverance, viewers all over the world. Distance is not a barrier for this action of faith to visit you.
Baada ya kupita ndio utaisikia hiyo nguvu kwenye mwili wako.
Let your faith be still and be alive so that you can feel the presence of God through this moment
Baada ya kupita ndio utaisikia hiyo nguvu. Omba.
Endelea kuomba mahali ulipo.
that is happening here right now.
Kila nguvu yoyote ambayo imefunga miguu yako, imefunga nyayo zako, ianze kukuachia kwa jina la Yesu.
This is time for the redemption of your feet. And do not let distance block you.
Nguvu yoyote ya giza kwenye miguu yako iliyoshikilia vifundo vya miguu yako, kombolewe, ikombolewe. Kila nguvu yoyote iliyoshika hatua zako, iliyoshika hatua zako, hatua ambazo zimeshikiliwa, kamba ambazo ziko kwenye miguu yako, waliozika miguu yako, waliozika miguu yako, iachiliwe kuanzia sasa, uachiliwe kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Omba kwa imani.
Miguu yoyote iliyozikwa, hatua ambazo zimeibiwa, zinaachiliwa, zinaachiliwa, zinaachiliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ile nguvu ya Mungu kwenye udongo ikomboe miguu yako.
Wanaofunguliwa wasaidiwe. Endelea kuomba hapo ulipo.
Continue praying, continue praying.
Waombaji, endelea kuombea ardhi.
Do not be silent. Continue praying while you're coming to step and set your feet free. Freedom to your feet as you're setting it apart from any bondage and every affliction, every tribulation that has been there, that has been in your life for a very long
Endelea kuomba.
Mtazamaji wa Haleluya TV, popote ambapo unaendelea kuitazama Haleluya TV, huu ni wakati ambao mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga
time. Do not let distance be a limitation to your life. Do not let distance block you from receiving the power of God that is working here right now.
Endelea kujiombea.
And distance is not a barrier.
Nguvu yote ya giza kwenye nyayo zako, amri kuachie kuanzia sasa. Uachiliwe kwa jina la Yesu, uachiliwe kwa jina la Yesu.
Kila nguvu za giza, nguvu ya giza yoyote iliyokaa kwenye ardhi, iliyokaa kwenye nyayo zako, kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo ipate kuachia, iachie sasa kila nguvu, kila roho inayotenda kazi ili kuzuia hatua zako, ili kuzuia nyayo zako, iwake moto kuanzia saa hii, iwake moto, iwake moto, moto wake, moto wake, moto wake. Kila nyayo iliyoibiwa inayopita kwenye ardhi hii, inayopita kwenye ardhi hii, moto wake.
Viewers all over the world, you can see the manifestation of evil spirit as he has crossed the soil, the redemption soil and the redemption ground.
Hizo nyayo zilizokamatwa, hizo nyayo zilizofichwa, hizo nyayo zilizoshikiliwa, leo zikafunguliwe, leo zikafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo.
On the prayer line, evil spirit are manifested, and you can see people are still crossing.
Kila minyororo iliyofunga miguu yako, iliyofunga hatua zako, saa hii ikakatike. Unapokanyaga ardhi hii, hiyo minyororo ikatike, hiyo minyororo ikatike, hiyo minyororo ikatike.
Pray your faith. Do not come here with your mind.
Hayo magonjwa yaliyokamata hatua zako, kila vikwazo, kila vikwazo vilivyoshikiliwa, kila roho inayoshikilia hatua zako, au waliokuapiza, waliokukamata kwenye hiyo ardhi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, tunaamuru moto sasa, tunaamuru moto sasa ukapite kwa jina la Yesu.
Praying that God delivers you from the bondage that has been holding you for quite some time. You can watch your screen and see people being delivered. Deliverance. A feet is a very important part of the body, for it is delivers information in the organs, in different parts of the body. It controls emotions, controls every aspect.
Moto ukapite, moto ukapite, moto ukapite, moto ukapite kwenye hizi nyayo, kila nyayo inayokanyaga ardhi hii, hiyo nyayo iliyoshikiliwa, hiyo nyayo iliyofichwa, hiyo nyayo iliyozikwa, hiyo nyayo iliyoibiwa, hiyo nyayo wakamatisheni, wakanyagisheni hapo kwenye hiyo ardhi, wakanyagisheni, msiwabebe tu.
kama ibada hii.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, popote pale walikoshikiliwa, popote pale walikofichwa, tunaamuru moto sahi, tunaamuru moto sahi, moto, moto gari popote ilikokamatwa, hizo nyayo zilizowekwa makaburini, hiyo miguu iliyozikwa, hiyo miguu iliyofichwa kwenye mashimo, sahi ikafunguliwe, ikafunguliwe.
Ni wakati ambao
Wanapopita kwenye ardhi hii, inapopita kwenye ardhi hii, wanapokanyaga ardhi hii ambayo imeombewa, ambayo imepewa nguvu za Mungu, saa hii jina la Yesu Kristo, kila nguvu ya giza, iwe ni nguvu za magonjwa, magonjwa ya kulisi, magonjwa ya ukoo, yakawaachilie kuanzia sasa, wakafunguliwe. Ambao wameambiwa matumbo yao yatabeba mimba, saa hii wanapopita kwenye ardhi hii wakapokee watoto, matumbo yao yakafunguliwe, maisha yao yakafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ayote aliyokuwa amekamatwa, aliyoshikiliwa kwenye hiyo ardhi, aliyoshikiliwa kwenye hiyo ardhi, leo wakapate kufunguliwa. Moto unaachiliwa, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo.
watu wanaendelea kufunguliwa, maelfu ya watu katika kanisa la Anajidhihirisha juu ya maisha yao na wanafunguliwa.
Naendelea kuombea, endelea kuombea watu kwa jina la Yesu Kristo.
Na wewe anza
Kuja kwa imani mahali hapa kwa jina la Yesu. Hii ardhi ikazidi kuwa moto, hii ardhi ikazidi kuwa moto. Yeyote aliyekuja, yeyote aliyefungwa kwenye ardhi, yeyote aliyefungwa, laana yoyote iliyokuwa imewashikilia kupitia kwenye ardhi, saa hii wakafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Saa hii wakafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Viewers all over the world, you can watch your screen and see how people are being delivered from all this tribulation through crossing on this prayer ground.
Popote aliyekuwa amefichwa, yeyote aliyekuwa amefichwa, yeyote aliyekuwa amezikwa kwenye ardhi kupitia nyayo, kupitia miguu yake, saa hii wakapate kufunguliwa, saa hii wakapate kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
This is the prayer ground that is set apart to set you free from your bondage. Wherever viewers all over the world, to connect to the power of God that is working right now in this place.
Tunaamuru moto saa hii, moto ukapite, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu.
Do not let distance block you.
Kila ardhi za ukoo walizopokea machifu au machifu waliopokea watoto wa kike, waliozikwa na watoto wa kike, leo watu walioshikwa kwenye ardhi wakapate kufunguliwa, walioshikiwa kwenye hizo koo wakapate kufunguliwa, wakapate kufunguliwa, wakapate kufunguliwa kwa jina Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Do not let distance distract you. This is the prayer ground. Come here bearing your faith that it is going to set you free. It's going to set you apart from tribulation, from problems. You can watch your screen, viewers all over the world, as people are being set free.
Wewe wabebe, wakanyagishe hiyo ardhi, mmoja awepo anawakanyagisha hapo, msiwabebe juu juu.
You can see as she's swinging,
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
evil spirit don't want her to cross on the prayer ground.
Yeyote yule, kanyagisha hiyo miguu kwa jina la Yesu Kristo, kanyagisha kwenye hiyo ardhi kwa jina la Yesu.
The soil that is set to set our feet free.
Walioshikwa kwenye ardhi za ukoo, kwenye ardhi za familia, kwenye ardhi za familia, kwa jina la Yesu Kristo.
We redeem them from evil spirit. They are being set free right now.
Yeyote yule aliyeshikiliwa kwenye ardhi ya familia, kwenye ardhi ya ukoo, kwenye ardhi ya mtaa, mahali alikozaliwa, kijiji alichokulia, shule aliyosomea, moto ukashike hiyo ardhi, moto ukashike sahi hiyo miguu iliyokamatwa, hiyo miguu iliyoshikiliwa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Praying, reconnecting yourself in this time to them. You can watch your screen and see the manifestation of evil spirits that don't want to free people from the bondage that they have put.
Leo utapeleka moto, tunaachilia moto wa damu ya Yesu, naachilia moto wa damu ya Yesu, naachilia moto wa damu ya Yesu.
Tunaachilia moto wa damu ya Yesu. Eneo lolote ambalo umefungwa, nguvu yoyote ya giza ambayo imefunga nyayo zako, uachiliwe, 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 uachiliwe. Kila miguu yoyote iliyoibiwa, ardhi yoyote iliyokufunga kwa njia ya uchawi, kwa njia ya ushirikina, tunaamuru uachiliwe, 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 uachiliwe. Nyayo zako, hatua zako ziachiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ardhi yoyote iliyozika nyayo zako, iliyozika hatua zako, tunaamuru uachiliwe, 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 uachiliwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Miguu yoyote iliyozikwa kwenye ardhi kwa njia ya uganga, kwa njia ya ushirikina, kwa uchawi, uachiliwe, achiliwa, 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 achiliwa kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Ardhi iwe moto, ardhi iwe moto, ardhi iwe moto, ardhi iwe moto. Yeyote yule aliyefungwa kwa njia ya ardhi, aachiliwe, achiliwe, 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 achiliwe. Miguu yake iachiliwe, hatua zake ziachiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila nguvu yoyote, nguvu yoyote ya uchawi, kila ushirikina kwenye miguu yako, huo ushirikina kwenye miguu yako unaoshikilia hatua zako, uachiliwe, achiliwa, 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 achiliwa kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Kila uchawi kwenye miguu yako waliokufunga unaachiliwa, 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 unaachiliwa kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Kila ushirikina kwenye miguu yako, kila ushirikina kwenye miguu yako, uliozika miguu yako, waliozika miguu yako, waliozika hatua zako, unaachiliwa, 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 unaachiliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la
You can watch your screen and see the manifestation of evil spirit. Our sister is being set free from every bondage that is put on her feet. And as she crosses there, she is free indeed. No evil power
Moto wa
Yesu.
can sustain the power of God in this place.
damu ya Yesu, moto unaongezeka, tunaongeza moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Yeyote aliyeshikwa kwenye ardhi, yeyote aliyefungwa kwenye ardhi, saa hii akapate kufunguliwa, saa hii akapate kufunguliwa, iwe ni familia, wakapate kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa
Anyone that is in bondage, any power, any evil strength, no power can sustain the prayer ground that is set apart. It is time for you to be free.
watu wanafunguliwa chini ya neema na kibali cha mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Kumbuka kwamba kila maono ambayo Mungu amekuwa akimpa baba yetu Nabii SS Rolinga amekuwa yakitimia kwa watoto wake ulimwenguni kote. Naomba unatazama Haleluya TV, huu ni wakati wako wa kumsihi Mungu kwamba wengine wanavyopita na wewe asikuache, kwenda kujiambatanisha na neema ambayo inapatikana katika kanisa hili la Omega chini ya mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Hakika Mungu atakutendea kama ambavyo wengine wanafunguliwa nyayo zao na kupokea baraka na kupokea miliki zao, ndivyo ambavyo itakuwa hata kwako. Unaweza ukaona dada huyu anapita na unaweza ukachukua kama ni jambo la kawaida, lakini anapopita anapata hali ya tofauti, na ndio maana hawezi kukanyaga kwa miguu yake yote miwili.
Kwa iko nguvu ya Mungu, iko neema juu ya madhabahu takatifu ya Omega, na iko neema juu ya mtumishi wa Mungu Nabii SS Rolinga.
Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena.
Hakika wewe ambaye umepita kwenye ardhi hii hutabaki kama ulivyo.
Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa.
Neema ya ukombozi iko juu ya maisha yako, na hakika baba yetu Nabii SS Rolinga ataendelea kukuombea na utabarikiwa kadri ambavyo Mungu amekusudia.
Ujue kwa maombi yako
Isiwepo sababu yoyote ya kukufanya uhisi umekata tamaa, umenyongeka. Hapana, bali huu ni wakati wa wewe
mimi nitasimama.